Wapendwa katika Kristo, tumsifu Yesu Kristo. Ni Dominika ambayo kumbe tunasherehekea sikukuu ya mwaka mpya, na kiliturujia ni sikukuu ya Bikira Maria Mama wa Mungu. Katika Dominika hii na katika sikukuu hii ya Bikira Maria Mama wa Mungu, tunaalikwa kutafakari Injili ya Mtakatifu Luka sura ya 2 mstari wa 16 hadi wa 21. Basi wakaenda mbio wakamkuta Maria na Yosefu na yule mtoto mchanga amelazwa horini. Hao wachungaji walipomwona mtoto huyo, wakawajulisha wote habari waliokuwa wameisikia juu yake. Wote waliosikia hayo walishangaa juu ya habari walizoambiwa na wachungaji. Lakini Maria aliyaweka na kuyatafakari mambo hayo yote moyoni mwake. Wale wachungaji walirudi makwao huku wakimtukuza na kumsifu Mungu kwa yote waliokuwa wamesikia na kuyaona. Yote yalikuwa kama walivyokuwa wameambiwa. Siku 8 baadaye, wakati wa kumtahiri mtoto ulipofika, walimpa jina Yesu, jina ambalo alikuwa amepewa na malaika kabla hajachukuliwa mimba. Wapendwa katika Kristo, basi katika tafakari yetu, kabla hatujaanza kuangalia kabisa injili yetu ya leo, lakini vyema kuona kwamba katika somo la kwanza tunaalikwa sote kubariki watu wengine mwanzo huu wa mwaka, kuwatakia baraka na kadhalika. Kitabu cha Hesabu sura 6 mstari wa 22 hadi wa 27. Sasa Mwenyezi Mungu alimwambia Musa, mwambie Aroni na wanawake na wanawe kwamba hivi ndivyo mtakavyowabariki Waisraeli. Mtawaambia, Mwenyezi Mungu awabariki na kuwalinda. Mwenyezi Mungu awaangalie kwa wema na kuwafadhili. Mwenyezi Mungu awaonyeshe wema wake na kuwapa amani. Ndivyo atakavyotamka jina langu juu ya Israeli, nami nitawabariki. Kwa hiyo ndugu zangu, basi nawatakia baraka zote za mwaka huu mpya wa 2023. Muanze salama, uweze kuwa na mafanikio kwenu na uweze kuwa zaidi wa furaha na amani kwenu. Mwenyezi Mungu awabariki na kuwalinda. Mwenyezi Mungu awaangalie kwa wema na kuwafadhili. Mwenyezi Mungu awaonyeshe wema wake na kuwapa amani. Katika somo la pili ambalo linatoka kwa Mtakatifu Paulo kwa Wagalatia, linapigia mstari sana swala kwamba Mungu alimtuma mwanawe akazaliwa na mwanamke chini ya sheria ili awakomboe wale wote walioko chini ya sheria, ili kuwafanya wana wa Mungu. Na hivyo sisi na wale wote ambao wanaingia katika duru hili la ukombozi tunakuwa hatuko tena chini ya utumwa, bali katika uhuru wa wana. Lakini la kupigia mstari hapa ni kwamba Mungu alimtuma mwanawe akazaliwa na mwanamke. Hili ni muhimu kufahamu kwa sababu leo tunasherehekea sikukuu ya Bikira Maria Mama wa Mungu, na katika maswali ambayo watu wanajiuliza, inakuwaje Bikira Maria awe mama wa Mungu? Tunafahamu katika historia ya kanisa kumekuwa kuna ushindani mkubwa kweli hadi ikaja kutangazwa kuwa dogma kwamba Bikira Maria ni mama wa Mungu ni dogma, kwa maana ya kwamba ni ukweli wa kiimani, inabidi uelewe hivyo, uuchukulie hivyo, na ukiwa hutaki kuelewa hivyo na kuuchukulia hivyo, maanake unakuwa unaasi imani, na mara hiyo basi utabidi utengwe, kwa sababu huu ni ukweli wa kiimani kwamba Bikira Maria ni mama wa Mungu. Hakuna sayansi yote ya kuelezea hilo, bali ni ukweli wa kiimani, na yeyote ambaye anaamini, unaamini kwa macho ya imani, sio macho ya kisayansi au macho ya kihistoria. Lakini masomo ya leo yanatusaidia zaidi kujua ni kwa jinsi gani Bikira Maria ni mama wa Mungu. Tukumbuke tu katika historia kulikuwa kuna ushindani kati ya Bikira Maria ni mama wa Mungu au mama wa Yesu Kristo. Unaona, wanasema ni Theotokos au ni Christotokos kwa Kigiriki, Theotokos au Christotokos, maana ni mama wa Mungu au ni mama wa Kristo, na kanisa likasimamia kwamba ni Theotokos, maana ni mama wa Mungu. Hili linajidhihirisha katika somo la pili la mtume wa waraka wa Mtume Paulo kwa Wagalatia, ambaye anasema kwamba Mungu alimtuma mwanaye. Kwa hiyo Yesu alipozaliwa alikuwa mwana wa Mungu. Alizaliwa na nani? Alizaliwa na mwanamke ambaye ni nani? Ni Bikira Maria. Kwa Bikira Maria alimzaa nani? Alimzaa Mungu, kwa sababu Kristo ni Mungu mwana. Tunafahamu katika imani yetu tunakiri imani ya Mungu mmoja, nafsi tatu: Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Kila nafsi ni Mungu kamili. Manake tunaposema Mungu Mwana ni Mungu kamili. Tunaposema Bikira Maria ni mama wa Mungu, basi ni mama wa Mungu Mwana, lakini ambaye ni Mungu kamili, si ana upungufu wowote. Na ndio maana tunasema kwamba kuna Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, kwa pamoja ni Mungu mmoja. Kwa hiyo Bikira Maria alimzaa mwana wa Mungu. Ni kama vile kusema mtoto wa simba ni simba, mtoto wa nyoka ni nyoka, hata mtoto wa mwanadamu ni mwanadamu. Kwa hiyo mtoto wa Mungu ni Mungu, na hii ni sahihi kabisa kusema kwamba Bikira Maria alikuwa mama wa Mungu au Bikira Maria ni mama wa Mungu kwa sababu alimleta mwana wa Mungu hapa duniani. Hili tunasikia pia katika kupashwa kwa habari kwa Bikira Maria, aliambiwa atakayezaliwa ataitwa mwana wa Mungu. Kwa hiyo ni mwana wa Mungu, ni Bikira Maria anakuwa mama wa Mungu katika yale yote ambayo tunasoma katika maandiko matakatifu na pia tunayoyaona katika historia ya kanisa, wakati kuna ushindano mkubwa kwamba Bikira Maria ni mama wa Kristu au ni mama wa Mungu. Majibu ni mama wa Mungu, na huu ni ukweli wa kiimani, yani dogma, inabidi ichukuliwe hivyo. Kwa hiyo Mtakatifu Paulo anatukumbusha tu kwamba mwanamke huyu ambaye ni Bikira Maria ndiye aliyemleta mwana wa Mungu duniani, maanake Mungu mwenyewe, Mungu Mwana ambaye kupitia kwake tumekombolewa sote kutoka kwenye utumwa, utumwa wa shetani, utumwa wa sheria na kadhalika. Tunaitwa sasa kuwa wana wa Mungu, wana huru kwa sababu Kristo ametukomboa. Katika Injili ya Mtakatifu Luka ambayo ndio Injili inayotuongoza Dominika hii, tunaambiwa kuhusu wachungaji ambao walikwenda mbio mbio kwenda kuona habari za huyo mtoto ambao wameambiwa na malaika kwamba amezaliwa huko Bethlehemu na kalazwa horini. Unaambiwa walienda mbio mbio wakamkuta Maria na Yosefu na mtoto mchanga amelazwa horini. Baadaye wakasimuliwa yale yote walioambiwa juu ya mtoto, na tunaambiwa Bikira Maria baada ya kusikia hayo aliyaweka moyoni mwake na kuyatafakari, kwa sababu asingeweza kuyasemea. Ni mambo makubwa, mambo makubwa kwamba yeye kama alivyo katika hali yake anaitwa kuwa mama wa Mungu, na hajawahi kufungua mdomo kujisifia kusema mimi ni mama wa Mungu, kwa hiyo niheshimuni au nifanyeni hivi. Bikira Maria alihifadhi hayo yote moyoni mwake. Lakini katika injili hii cha muhimu zaidi, kwa sababu swala la wachungaji la horini na nini tumeshaona kipindi cha Noeli, nafikiri cha muhimu zaidi ni kuangalia jina la Yesu ambalo ndio linahusiana kabisa na swala la kuwa mama wa Mungu, yani Bikira Maria kuwa mama wa Mungu, kwa sababu ili kuelewa kwa nini mama wa Mungu inabidi tuelewe maana ya jina Yesu. Kwa nini Bikira Maria anakuwa mama wa Mungu ni kutokana na maana pia ya jina Yesu. Tumeshaona kwamba swala la kwanza ni kutokana na kwamba alipopashwa habari aliambiwa atakayezaliwa ni mwana wa Mungu, kwa hiyo ni Mungu mwenyewe. Na pia Mtakatifu Paulo katika waraka kwa Wagalatia anasema kabisa kwamba mwana wa Mungu, Mungu alimtuma mwanaye akazaliwa na mwanamke. Kwa hiyo kwa maana kwamba Mungu ambaye alijifanya mtu, maana neno ambaye aliamua kuvaa utu wetu aliletwa kwetu kupitia kwa mwanamke ambaye ni Bikira Maria. Hivyo ni sahihi kusema kwamba yeye ni mwana wa Mungu. Lakini zaidi ili kusema ni mwana wa Mungu inabidi tuangalie, kwa sababu aliambiwa kwamba mtoto atakayezaliwa atamuita Yesu. Nini maana ya Yesu? Yesu ni jina la Kiebrania ambalo linatumika sana, lakini ni jina ambalo tunaambiwa katika waraka wa Mtume Paulo kwa Filipi sura ya 2 mstari wa 9 hadi wa 10 kwamba ni jina lipitalo kila jina, na kwa jina hili la Yesu kila goti litapigwa, vitu vyote mbinguni na vya duniani, linapita vitu vyote vya mbinguni na vya duniani. Tuseme hasa ni jina gani hili hasa ambayo ni kubwa kiasi hicho kama sio Mungu mwenyewe? Ambaye Yesu limejaa maana ambayo itatuwezesha sisi kuelewa kwa nini Bikira Maria ni mama wa Mungu. Kwa jina la Yesu ambalo lilitangazwa kwa Yosefu na Maria kupitia kwa malaika, tukisoma Mathayo sura ya kwanza mstari wa 21, Luka sura ya kwanza mstari wa 31, inamaanisha kuwa Yawe anaokoa au Yawe ni wokovu. Tafsiri kutoka Kiebrania na Aramaiki, jina la Yeshua, neno hili ni muungano au ufupisho wa Yawe manake jina la Mungu wa Israeli, kitabu cha Kutoka sura ya 3 mstari wa 14, na kitenzi Yasha, kitenzi Yasha katika lugha ya Kiebrania ambayo kinamaanisha kunusuru, kukomboa au kuokoa. Kwa hiyo Yesu inatokana na ufupisho wa maneno mawili. La kwanza Yawe, manake Mungu wa Israeli, kutoka kitabu cha Kutoka sura ya 3 mstari wa 14, lakini zaidi kitenzi Yasha ambayo kinamaanisha kunusuru, kukomboa, kuokoa. Kwa hiyo tungeweza kusema kwamba basi Yesu manake Mungu anayeokoa au Mungu anayekomboa au Mungu anayenusuru. Kwa maana hiyo kama Bikira Maria ataitwa Bikira Maria atamzaa mtoto ambaye atapewa jina la Yesu, ni sawa na kusema kwamba Bikira Maria atazaa mtoto ambaye atapewa jina la Mungu anayeokoa au Mungu anayekomboa au Mungu anayenusuru. Nafikiri kupitia maana ya jina la Yesu tunaweza pia tukaelewa ni kwa nini Bikira Maria anaitwa mama wa Mungu, kwa sababu hili jina Yesu kama tulivyokwishaona linatokana na maneno yale mawili ya Kiebrania, manake Yawe ikiwa inamaanisha Mungu, na pia neno Yasha ambayo ni kitenzi kinamaanisha kuokoa, kukomboa au kunusuru. Kwa maana hiyo basi sherehe hii tunayosherehekea leo kwa lugha ya kiimani ni kwamba Bikira Maria alimzaa Mungu mwenyewe, ndio maana anaitwa mama wa Mungu. Kwa hiyo tunaposema ukweli wa kiimani kwamba tuna ni Bikira Maria mama wa Mungu na sio Bikira Maria mama wa Kristo. Lakini basi tunafurahia pamoja na hata hawa wachungaji ambao baada ya kupata habari hizi na kupata uhakika kuwa kweli amezaliwa Mungu mkombozi, basi hizi habari njema zinatufikia hata sisi leo ambao tumesherehekea kipindi hiki cha Noeli, ujio wa mkombozi Yesu Kristo ambaye atakuwa kwetu na atatukomboa sisi kutoka katika utumwa wa dhambi na utumwa wa sheria, ili tuweze kuwa na uhuru wa wana, tuweze kupata ile hadhi ya kuitwa tena wana wa Mungu. Ni katika mantiki hiyo tunaposherehekea sikukuu ya Bikira Maria mama wa Mungu, tunapenda kumwomba Bikira Maria atuombee kwa mwanaye, ili nasi basi tujitahidi katika maisha yetu ya kila siku kuwa zaidi karibu naye na kuweza kuyabadilisha maisha yetu yaweze kufanana kweli na ya wana wa Mungu. Na tunaweza kufanya hivyo tu kwa jitihada zetu za kila siku za kupendana, yaani kupenda jirani yako kama Yesu alivyotupenda, kupenda wale ambao Mungu ameweka katika maisha yako kama Yesu alivyotupenda, ufikie hata kile kikomo cha kutoa maisha yako kwa ajili yao. Hilo sio swala la rahisi, ni swala la kila siku, ni swala ambalo tunapaswa kufanyia kazi kila siku, tukiwa kazini, tukiwa majumbani, tukiwa mashuleni, popote tunapokuwa, yote tunayofanyia wenzetu tukumbuke kujiuliza, hivi angalikuwa Yesu angalifanyaje? Ni sikukuu ya Bikira Maria mama wa Mungu, tuombee wamama wote duniani ambao ndo wametufanya sisi tukawepo, maana bila wao kutuzaa tusingalikuwepo. Na sisi kwa sababu tumeumbwa kwa sura na mfano wa Mwenyezi Mungu, nao wanashiriki kwa namna moja au nyingine kumfanya Mungu aweze kuwepo duniani kupitia kwetu sisi kwenye matendo yetu, na hasa kwa ushuhuda tunaotoa katika maisha yetu ya kila siku, kwa sababu Yesu Kristo hayupo hapa kimwili, lakini yupo ndani ya kila mmoja wetu kwa yale tunayofanya, yale tunayosema. Wakati mwingine tukumbuke vizuri kwamba tunamshuhudia Yesu Kristo au hatumshuhudii. Tunafanya Yesu Kristo awepo hapa duniani au ukombozi uwepo hapa duniani kupitia kwetu au hatufanyi hivyo. Basi tuombe neema hizo, na kama nilivyokwisha sema hapo mwanzoni, Mungu awabariki sana sana sana, na kama inavyosema somo la kwanza, Mwenyezi Mungu awabariki na kuwalinda, Mwenyezi Mungu awaangalie kwa wema, Mwenyezi Mungu awafadhili, Mwenyezi Mungu awaonyeshe wema wake na kuwapa amani. Hivyo ndivyo nawaomba nanyi pia muwabariki watu wengine, au mbarikiane ninyi kwa ninyi, na mwaka uweze kuanza vizuri, uwe ni mwaka wa matumaini, wa mafanikio, wa furaha na amani tele. Mungu awabariki sana. Tumsifu Yesu Kristo.